Sengine kuna kikosi chini ya DC au nini, vyovyote ndivyokuwa mmepanga huku timu, lakini kazi ya kuondoa mifugo katika uhifadhi tufanye haraka. Ndugu zangu, hali itaenda kuwa mbaya kuliko tunavyotegemea sasa hivi. Na niombe waandishi wa habari, inawezekana wengi wenu hamjaenda huko juu muone hali ilivyo. Hali ni mbaya sana, Ihefu inakufa tusipofanya maamuzi magumu. Kuamua sasa tunafanya maamuzi magumu, Ihefu inakufa. Lakini bwawa la Nyerere liko mashakani, hata likikamilika halitojaa maji. Lakini sio bwawa la Nyerere, ule mto Ruaha definitely, kwa sababu chanzo chake kinatoka hapa Kidatu, ambayo yote huko kuna mifumo ya utengenezaji wa umeme wa maji. Yote ndugu zangu, tunakokwenda kwa hii hali niliyoiona hapa, kila kitu kinaenda kuharibika. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, mimi naomba nikupongeze, endelea na hii spidi kwa nguvu zote. Naomba nikwambie serikali iko na ninyi watu wa Mbeya kuhakikisha kwamba jambo hili linaenda vizuri. Na mimi hapa kama nilivyosema ni waziri wa mazingira. Nataka mazingira yaendelee kudumu, watu waendelee kupata maji, vyanzo vyetu vibaki kama vilivyo. Tujivunie Watanzania kwamba mambo haya ambayo ni hifadhi ya taifa ya Ruaha imetangazwa duniani kama ulivyosema mtaalamu, inasifika, basi iendelee kuwa na sifa ile ile kubwa tuliyokuwa nayo.
Mheshimiwa Waziri, sisi tunaamini kama serikali tukikaa pamoja kati ya mkoa na wizara mbalimbali tunaweza tukafanya hili jambo likawa zuri zaidi kwa kuondoa wale wote walioko ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha, na Ruaha ikawa salama, lakini pia tukawa tutakuwa tuna tija kwa ule uwekezaji ambao tunaufanya wa bwawa la Nyerere, kwa sababu maji haya yanachangia zaidi ya asilimia 15 mpaka 20 kwenye bwawa la Nyerere ambalo linajengwa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mazingira kama haya, Mheshimiwa Waziri, mimi naamini umefika umejionea mwenyewe. Kwa hiyo naamini baada ya hapa kwa kweli nguvu itakuwa kubwa, tunaweza tukafanya jambo kubwa zaidi. Lakini kwa hili Mheshimiwa Waziri, bado sisi kama mkoa kushirikiana na TANAPA tunaendelea kufanya kazi hii kwa kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba kazi inaendelea na tunaendelea kuifanya, japokuwa tunaifanya kwenye mazingira magumu. Askari wetu wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, wanatembea na hii mifugo zaidi ya kilomita 40, 50 mpaka 100. Kwa hiyo kazi ni ngumu, ni ngumu kuliko kupita kiasi. Kwa hiyo ni kazi kubwa, lakini tunaamini kwa sababu tumeapa kulitumikia taifa, na ndio maana wanaendelea kufanya hii kazi kizalendo zaidi.
Ni kwamba bonde kweli linapotea, na Mheshimiwa Waziri, kama unavyoona wanyama hao wa kufugwa wanapoingia kwenye wetland kama ya Ihefu, yani ile kanyaga kanyaga yao tu lile bonde, ule unyevunyevu, ile eneo chepechepe linapotea. Lakini pia wanavyokula, Mheshimiwa, hawa tofauti na wanyamapori. Hawa wanapokula wanakula kila kitu, yaani kama ni nyasi wanamaliza kabisa. Lakini wanyamapori wenyewe wanagawana katika kula. Twiga anakula kwenye miti, mbogo anakula nyasi zile ngumu, wale swala wanakula zile laini, dikidiki yule anakula kabisa laini kabisa. Kwa hiyo kwa staili hiyo, yani eneo unakuta linakuwa sawa. Lakini ng'ombe eneo hilo hilo wakiingia wanakula kila kitu, na hivyo hatari kabisa inakuwa kwamba eneo linakuwa bea.